Wananchi wa hapa tumeshaelekeza wapate shughuli ndogo ndogo na ajira zile ambazo zinawezekana. Kama kazi haihitaji utaalamu, wananchi wa maeneo haya, maeneo yote ambayo miradi inapita, Mheshimiwa Rais Mama Samia ameshaelekeza vijana wetu, ndugu zetu tupate ajira ili angalau fedha ianze kuzunguka katika maeneo hayo. Ombi langu Mheshimiwa DC na katibu tawala kwa niaba ya mkoa huu wa Simiyu, waelezeni wananchi kina kaubaga. Ni jambo la aibu sana kwa kweli. Serikali inaweka fedha hapa zaidi ya shilingi trilioni 3 zinawekwa katika eneo hili ili uchumi wa eneo ubadilike, tupate usafiri ambao kimsingi utakuwa ni wa kitalii na wenzetu majirani watakuja kujifunza hapa. Lakini tunafanya kazi kubwa, tumeelekeza wapate ajira, wanaiba mafuta. Yaani huwezi unakuja kuiba mafuta hapa, hata ukikamatwa, hao wenzetu ni watoka nchi mbalimbali duniani huko, wanapeleka ujumbe gani? Kwamba tumeenda Tanzania tumepata tenda kujenga reli ya kisasa SGR kwa kodi ya Watanzania, alafu mtu anakuja kuiba mafuta hapa. Mimi Mheshimiwa DC na katibu tawala, peleka ujumbe hili kwa kweli mlichukua very serious. Hili linatutia aibu na ni jambo ambalo halikubaliki. Tunafanya mambo makubwa, tuunge mkono. Kama anahitaji kupata 200 200, aje afanye kazi ndogo ndogo ambazo zipo ndani ya uwezo wake. Lakini kuiba mafuta hapa, na msiishie kwa kamata na wale walioiba mafuta. Ukimkata mtu amepata ameiba mafuta, chukua hatua kali ili akitoka akasimulia wenzake pia. Kwa kweli hii kwa niaba ya serikali nataka niwatie shime, endelee kufanya operation, polisi kamateni watu hao na adhabu zitolewe za kutosha, ili kwa kweli jambo hili lifanyike. Maeneo mengine limekoma. Ni muhimu sana wakashughulikiwa kwa kweli. Mimi naona anajaribu kuona picha kubwa kwamba mradi huu ukashughuli kuja kuzungumza hapa, sisi tunakuja hapa tupokee changamoto kama zipo, malipo, rasilimali zile, fidia kwa wananchi, ajira zinapatikana, haki za watoto zinafanyika, zinasimamiwa. Hilo ndio jambo la msingi. Hatuwezi kuja hapa kuzungumza habari ya kuiba mafuta. Hili huku apata salamu na kwa kitu tukikamata tusilaumiane. Kwa sababu hao wakipata kufanya kazi hapa wanawasiliana na ndugu zao, sema hawa tunawapa, tunafanya mradi mkubwa wa kubadilisha nchi yao, wao wanafanya kazi ya kuiba mafuta. Bora mtu angekuja hapa kijana ajifunze kuchomelea na kazi ndio kwanza. Kuna hapa wanaweka kokoto, wanachimba hapa, shughuli zipo nyingi za kufanya. Wafanye hivyo, wasitie aibu na serikali haikubali jambo hili. Kwa Mheshimiwa DC lipokee, endelee kulifanyia kazi, lakini tumieni waheshimiwa mabunge, waheshimiwa madiwani, waeleze wananchi.